Jeshi la Israel pamoja na wanasiasa nchini humo wanadaiwa kuwa na wasiwasi kuhusu operesheni itakayofanywa na Iran katika siku ambazo bado hazijafahamika. Licha ya kuwa na aina tano ya ulinzi wa anga, lakini jeshi hilo bado lina wasiwasi kwamba huenda Iran ikafanya uharibifu mkubwa katika nchi hiyo. Ikumbukwe Iran wakati huu imeeleza kwamba katika kile ilichokionyesha mnamo Oktoba mosi ilikuwa ni kidogo katika vifaa vyake vya kijeshi, na wakati huu katika operesheni nyingine itakayoenda kufanyika huenda ikafanya kwa ukubwa zaidi kuliko hapo awali. Jeshi hilo la Iran linasema kwamba wakati huu jinsi vyombo vya habari vinavyotangaza juu ya operesheni ya kweli ya ahadi ambayo itafanyika muda wowote kuanzia sasa imesababisha hofu kubwa ndani ya Israel na kuwapa hofu viongozi wa kisiasa pamoja na wa kijeshi. Hata hivyo, kuondolewa kwa waziri wa ulinzi nako pia kunachangia hofu hii, kwani mpaka wakati huu kila mmoja haelewi ni namna gani operesheni itakayofanywa na Iran itakavyotokea. Hata hivyo, Iran imesisitiza kuwa mahusiano ya umma na vyombo vya habari kuwasilisha ukweli kwa umma kwa njia mbalimbali kumeonyesha kwa usahihi ushujaa wa kujitolea kwa jeshi la kitaifa katika hatua za kikanda na kimataifa. Hili limesababisha jeshi, wananchi pamoja na uongozi nchini Israel kupata hofu juu ya pigo ambalo itaenda kulipata. Iran imesema kumekuwa na ripoti katika vyombo mbalimbali vya habari hasa vya kimagharibi ambavyo vinaonyesha propaganda vikieleza jinsi operesheni ya Ahadi ya Kweli ya kwanza ilivyokuwa imefanyika, wakieleza kwamba makombora ambayo kwa mujibu wa Iran inasema yalilenga katika shabaha walizozihitaji. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya magharibi vilieleza kwamba makombora zaidi ya 200 yaliweza kudunguliwa na ni asilimia ndogo tu ambayo yaliweza kufanikiwa, lakini Iran inadai kwamba ni asilimia 90 ya makombora ambayo yalifanikiwa katika kulenga shabaha. Msemaji wa jeshi la Iran IRGC anasema kuwa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita zaidi ya matukio 20 madogo hadi ya kati yakiwemo mauaji ya Ismail Haniya, lakini pia operesheni ya kweli Ahadi ya kwanza na pili, matukio ya kigaidi kusini mashariki mwa ardhi ya Iran, kurushwa kwa satelaiti na utambuzi na kutokukubalika kwa njama za kigaidi na maafisa wa kijasusi wa Iran kumechangia maendeleo ya Iran kuelekea usalama na amani, huku vyombo vya habari vikifanya kazi muhimu jukumu katika kuunda safu hii. Kusimama vyema mazingira ya vyombo vya habari na kuwasilisha simulizi za awali za matukio ya kikanda kutawezesha ushindi wa hotuba ya upinzani na kuchangia kudidimia kwa utawala wa Israel. Kwa upande wake, Meja Jenerali Hussein Salami, kamanda mkuu wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu IRGC, amesema wakati huu Israel inaelekea kushindwa na kushindwa kunakongojea kwa utawala wa Israel unakaribia kutimia. Kamanda Salami ameeleza kuwa operesheni ya Ahadi ya Kweli ya pili sio tu ilionyesha sehemu kiduchu ya nguvu kubwa ya makombora ya Iran, lakini pia ilithibitisha kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaunga mkono mrengo wa mukawama hata katika hali ngumu. Jibu la Iran lilitokana na mauaji ya mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas Ismail Haniya, katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon Hassan Nasrallah na kamanda wa IRGC ya Iran Abbas Nilforoshan. Meja Jenerali Salami ameitaja Israel kama moja ya majimbo ya Marekani ambalo linahudumia maslahi muhimu ya Washington katika eneo la Asia Magharibi, akibainisha kuwa asilimia 98 ya uchumi wa utawala huo umeporomoka. Salami amesema mashambulizi dhidi ya bandari za Israel na ukosefu wa utulivu katika bahari ya Mediterania yatasababisha kusambaratika kwa utawala huo, na ndio hasa kinawapa hofu viongozi wa kisiasa pamoja na wa kijeshi katika wakati ambapo Iran haieleweki kwamba itafanya vipi mashambulizi yake. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.